Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, na siku nyingine ambayo nakusogezea exclusive, niko na dadangu Black Passy, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na industry na maisha yake kwa ujumla. Passy, vipi?
Poa.
Mnyama?
Fresh.
Unaona wasiwasi?
Eh, yeah. So wasiwasi wa nini?
Napendeza.
Ah, asante.
Shemeji yetu tumpongeze. Yeah? Tumpe maua yetu shemeji au?
Aya, kashayapokea, tuendelee.
Sasa hivi tayari ushapata jibu kwenye ile swala la umeenda kwa mpenzi wako alafu kamkuta kuna mdada mwingine yupo pale. Yupo kavaa tu kile kinguo fulani na una njaa. Umepata jibu gani mpaka sasa hivi?
Ai, kwa mfano ni mimi, ni kama jinsi wanavyo comment mashabiki zangu, na mimi comment yangu ndio hiyo hiyo, nina njaa. Mwenye njaa anatakiwa kufanya nini?
Ale.
Sasa na ngoja kiive na kula. Nikisha kula ndo akili mpya itakuja kwamba okay, tuna discuss. Ila kwa mimi jinsi nilivyo mkorofi. Nakula, nikimaliza kula, yani lazima kwanza tu discuss.
Chakula kitapita kweli?
We kinapita. Kinapita vizuri tu.
Baada umekula chakula cha mke mwenzako ndo anzishe vurugu.
Si ndo naonja mapishi mimi naona ni bora zaidi akiwa jikoni. Si ndo najua yani mimi nizidishe nini niongeze.
Bana sawa, tukiachana na hiyo kwenye industry kwa ujumla sasa hivi Black Passy ulianzia kwenye comedians eh?
Yes.
Yeah, alianza kwenye comedy, the time tukaona kwenye film, tukaona kwenye matamthilia. Mabadiliko yako kutoka kwenye comedy na mapokezi ya mashabiki zako kuja katika masuala ya film na tamthilia. Before ndo unaanza sasa unaingia, wao walianza kukuambia nini?
Mashabiki zangu wanapenda zaidi niwe kwenye comedy. Hicho ndio kitu ambacho wanachokipendelea zaidi, lakini haimaanishi kwamba wanachukizwa nikifanya tamthilia. No, wanatoa comment zao ambazo ni nzuri, lakini wanasema okay, lakini usisahau basi, usisahau kufanya comedy, usisahau kufanya hivi, like hivyo. Yes.
Ila mabadiliko ni muhimu kwa sababu kuna kipindi watu kama content wanazizoea hivi.
Yeah, mabadiliko ni muhimu kwa sababu unajua mi napendaga kusema kwamba sanaa ni umbo ambalo limesanifiwa na likaweza kusanifika ili kuweza kufikisha ujumbe kutoka kwa fanani kupeleka kwa hadhira. Kwa maana hiyo ni kwamba huwezi kumpa hadhira wako kila siku chakula cha aina hiyo hiyo na atachoka. Sawa eh? Kila siku namlisha marage tu, kila siku namlisha kunde, siku moja moja mbe hata choroko. So kipindi hiki ambacho mimi nimekaa kimya muda mrefu, nimekuwa nikifanya movie pamoja na tamthilia. Ninaamini kabisa kwamba nikimaliza, yani sio nikimaliza, nimesha, yani sijamaliza, lakini narudi kuwapa kile ambacho wao wanakihitaji. Kwa sababu huu ni mwaka kama wa 4 sikosei. Ingekuwa bado nawapa kile kile wanachokipenda mpaka sasa hivi wangekuwa yani kidogo wamezoea. Kwa hiyo na mimi wamenimisi sana na nikirudi watanipokea.
Sawa sawa. Comedian kwenye hii tasnia, comedians kwa wanawake ni wachache sana. Kipindi ambacho umekuja tuliona kabisa kwamba comedian sasa kwa wanawake inaenda kuongeza kitu, mambo ya unasemaje ilikuwa imeleta kitu. Bado kuna watu hawajasema bwana umepungua, kwa nini?
Imepungua nini yani?
Kwa nini uondoke kule uwapumzishe? Na wanawake mpo wachache kwenye hiyo industry.
I know, unajua tunaigiza afu tuna maisha. Sawa eh? Kuna maisha baada ya kuigiza. Mimi ni mwanamke, kuna point inafika natakiwa kuwa mama, natakiwa kuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kila kitu inabidi ukipe nafasi yake. So kipindi ambacho nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa niko kwenye kipindi cha uzazi tuseme, kipindi cha ujauzito mpaka uzazi, kulea mtoto, mtoto mpaka aje akue nini. Mimi siamini sana wadada wa kazi. Yaani siwezi achia dada wa kazi mtoto wangu wako wenyewe nyumbani wawili alafu nikaondoka masaa 4 5. Si unajua mtu akiwa mdogo hawezi hata kuelezea nimepigwa, nimefinywa ya. So nikasema ngoja kwanza nilee, akiweza kuongea nimepigwa, nimefinywa, nimenyimwa chakula, ndo hata kidogo naweza nikawa ninaweza kumwacha mtoto hata masaa 3.
Na upendo.
Yes.
Kumbe kile kipindi unaigiza ujauzito ulikuwa ni wa kweli ule, sio maigizo.
Sijawahi kuigiza ujauzito alafu ukawa wa kweli. Kipindi ambacho nina mimba chote sijawahi kufanya kazi.
Kabisa.
Yes.
Kuna movie yako au kuna tamthilia nilikuwa unaigiza kama Inspector fulani hivi, mambo ya uchunguzi hatari, unapiga miguu yote.
Ya, inaitwa Chini ya Carpet, yes. Yani nilikuwa kama askari mpelelezi, nilienda kupeleleza sehemu, nilienda kama kiziwi. Kwa hiyo bosi akawa anajua mimi ni kiziwi, akawa yuko very free kuelezea vitu vyake. Ikiwa anajua mimi sisikii, kumbe mimi nasikia na ninapeleka information ofisini.
Kwa maana yake it means ni kwamba ile idea yako uliokuja nayo ya kiziwi ile kija ikatumika katika kazi nyingine.
Yes.
Pongezi kwako.
Asante.
Wewe unasikiliza muziki gani sana sana?
Mimi nasikiliza sana hii miziki ya kizamani. Tunaita nini ni bolingo? Yes. Na gospel ya nasikiliza sana zilipendwa kuliko hii miziki ya kisasa hivi sana.
Kwa hiyo mambo ya msingo huyataki.
I know, kwa sababu mi napenda sana band. Na mara nyingi band hawapigi hizi sana, unakuta wakigusa moja moja sana, ila sana sana. Yeah.
Kwa maana yake wakina Alikiba zile performance zao kina Christian Bella ndo anakukosha.
Yes, wote wote. Kuna namna bendi wakiimba nyimbo, kuna radha ya mziki unaisikia. Yani hata kama ni nyimbo ameimba mtu ambaye anaimba nyimbo za kisasa, lakini kuna flavor unaipata, unaona eh? Yes.
Kwenye ma producers, ma directors wote, ma script writers na watu wote ambao wanatoaga michongo hii ya kuigiza, ni nani ambaye aliwahi kukusumbua ukamkubalia?
Kunisumbuaje?
Wanasemaga wadada lazima msumbuliwe, huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, wewe nani aliwahi kumkubalia?
Kiukweli sijawahi kusumbuliwa na producers wala sijawahi No, sitetei. Yani siwezi kutetea kwa sababu kwanza kabisa mimi nikienda kufanya kazi najua kilichonipeleka ni nini. Alafu mimi yani muda wote nikiwa kwenye kazi, yani nikiona tu huyu mbona kama si, unajua sisi wanawake mwanaume akiwa anatutaka anaona huyu yuko kwenye mahusiano, yuko serious, hawezi. Alafu mwanaume hawezi kumtongoza mtu ambaye ana mwanaume wake.
Mwanaume vipi?
Hawezi kumtongoza mtu ambaye ana mwanaume wake. Yaani mimi sina mwanaume wangu. Mwanaume hawezi kunitongoza ikiwa anajua mimi na mwanaume wangu.
Kabisa.
Yes.
Kwa mimi hapo umenionaje yani?
Nani?
Mimi kwa unavyoniangalia.
Ah, nimekuona tu kama ndugu mtangazaji. Yeah.
Bana, ongea na mashabiki wako kwenye kazi zako za ujumla. Kitu gani ambacho waelewe kuhusu wewe kuwa ndo unakipenda zaidi katika tasnia yao au unakipenda zaidi kwao?
Ah, kitu ambacho mimi nakipenda katika tasnia, napenda kitu ambacho wanakipenda mashabiki zangu. Kile ambacho mashabiki zangu wanakipenda ndicho ambacho na mimi nakipenda. Mashabiki zangu wanapenda sana nifanye comedy. So nitawapa ambacho wanakihitaji, wasijali kabisa. Nilikuwa nasema kwamba okay, narudi nafanya, lakini unakuta umepata dili la series, unakosa time ya kufanya. Umepata hivi, umepata dili la movie, unashindwa, unakuwa unafanya movie, yani hivyo. Kwa hiyo for this time niko very serious na hii issue, yeah.
Alafu ndo nimekumbuka comedians wanasemaga kwamba madirectors wa movie kama hawawaoni hivi, wakati wewe nakuona kwenye movie unatumia njia gani?
Ah, ma directors wa movie sijui, mimi siwezi kuzungumzia katika hilo kama tunasema hivyo, kwa sababu sijawahi kuwasikia wakilalamika hivyo mbele yangu, kwa sababu ningewasikia wakilalamika hivyo mbele yangu, basi ningeuliza why mnasema hivyo, na hata kama ni hivyo basi inabidi tujichunguze tatizo ni nini mpaka inakuwa hivyo. Mimi siwezi kujudge kitu ambacho sikipitii, kwa sababu siwezi kujua changamoto zake, siwezi kujua, yani siwezi kujudge kitu ambacho hakiko ndani yangu. Yes.
Basi malizana na mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Nawapenda sana, waendelee kuangalia Bongo 24 na pia waendelee kunifuatilia, nawapenda.
Na bwana, huyu ni Black Passy Dango, tupiga naye story nyingi, tumeongea naye kupitia Bongo 24. I hope so utakuwa umejifunza, umeenjoy kuweza kumsikia, na amewaambia narudi tena, mjiandae. Naambia unasemaje? Ndio unapenda kusema sana vile. Mpaka wakati mwingine, ciao.